Roho Mtakatifu awe nawe mtazamaji wa chaneli hii ya Mzee wa Yesu. Hakika ninayo furaha ya kukwambia ama kukupatia taarifa njema. Tumesafiri kutokea katika jiji la Dar es Salaam mpaka katika mkoa wa Kagera ndani ya mji wa Bukoba katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu hapa Buhembe, ambapo kuna siku tano nzuri kwelikweli za semina ya uponyaji kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu akishirikiana na kijana wake wa karibu sana kuhani wa Kristo Selemani Ali Mohamed, ambapo semina hii itaendeshwa hapa, na kikubwa zaidi tunaamini makubwa yatajitokeza, uponyaji kwa wale wenye matatizo pia wataweza kupata uponyaji. Safari hii sasa hivi nitazungumza na waumini ambao wanasali kwenye kanisa hili la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, ambao pia walianza kupata huduma hata kabla tu ya kuanza kwa semina hii, lakini watatueleza nini kiliwasibu miaka ya nyuma na sasa wako wapi baada ya kuja katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship. Mimi naitwa Steven Otumo, lakini picha hizi zenye mwangavu mzuri kabisa zimesimamiwa na Alfeo Mbunji. Nikukaribisha sana tusafiri kwa pamoja kuweza kusikia kile ambacho yuko nacho mwanamama ambaye niko naye hapa pembeni, ambaye anatupa historia yake, safari yake kwenye maisha, kipi kilimsibu akasema sasa Yesu wa Mkombo anaweza akambadilishia maisha yake. Karibu tuianze safari ya pamoja na Roho Mtakatifu awe nawe. Niko na mwanamama hapa, atajitambulisha anaitwa nani na tutaanza kuzungumza naye moja kwa moja kama nilivyokuambia hapo awali. Roho Mtakatifu awe mama.
Amina baba.
Habari za hapa Buhembe?
Nzuri kwani wa Kristo.
Nyumbani huko nyumbani kuko salama na wamejiandaa kuipokea semina hii?
Nimejiandaa kuipokea semina hii kwa jina la Yesu wa Nazareti ndiye Yehova.
Ndio. Sawa sawa, tunatamani kufahamu majina yako, unaitwa nani na kwa hapa Bukoba unatokea eneo gani?
Mi naitwa Nyesiga Reveriani Kashegwe. Natokea sehemu za Muleba Nshamba. Lakini sasa hivi kwa kifupi naishi Bukoba. Lakini nyumbani kabisa ni sehemu za Nshamba.
Sawa sawa, twende moja kwa moja. Tunatamani kufahamu kitu gani ambacho kilikuwa kinakusibu, kilichokuwa kinakusumbua kwenye maisha yako, ili watu wafahamu kwanza ni nini hasa kabla mpaka unafika hapa kwa Mzee wa Yesu. Tuambie kitu gani kilikuwa kinakusumbua?
Kwa kweli namshukuru sana Yesu wa Mkombo. Yesu ni ndiye Yehova. Kwa sababu sasa hivi nimemjua Yesu wa Mkombo. Kwa kweli namshukuru sana Yesu wa Nazareti kwa kuwa ninamjua. Mimi kwa kweli maisha yangu yalikuwa kuzimu, nilikuwa nimekufa. Muda yani kwenye miaka kama 10 hivi nimejitambua. Kwa kweli nilikuwa sina maisha mazuri, mpaka nafikia hatua ya kuolewa maisha yangu yalikuwa mabaya, mpaka nafikia kuzaa watoto maisha yangu yalikuwa mabaya. Kwa kweli maisha yalikuwa mabaya kabisa. Mimi nakuja kujitambua nikiwa kwa Mzee wa Yesu, nilikuwa kuzimu kabisa, na familia yangu na ndugu zangu wote tulikuwa tumezikwa, tuko kuzimu.
Shida ni nini hasa? Wakati unaolewa ndo changamoto ilianza hata kabla kuolewa?
Kabla ya nilipoolewa ndo changamoto zilivyoanza.
Yaani huyo mwanaume wako alikuwa anakutesa, yani kwa maana mumeo alikuwa anakutesa ama kulikuwa kuna nguvu gani? Natamani kujua hilo.
Kujua hilo ni vizuri. Kwa kweli mimi naona kwamba kulikuwepo nguvu za giza, kwa sababu nilikuwa na vita kubwa sana kwenye ndoa. Kwa kweli mimi sikujua, ila nilikuwa sijui. Lakini kwa kuwa niko hapa kwa Baba Mzee wa Yesu, ndio sasa hivi najua kwamba zilikuwa ni nguvu za giza zilizokuwa zinanisumbua. Kwa sababu mimi nilikamata madawa mengi mengi pale nikiwa kwa mwanaume, lakini nilikuwa sina ufahamu wa kuweza kuona kwamba haya madawa naweza nikayafanyaje. Lakini mimi nilikuwa sijui wala nilikuwa sitambui, nilikuwa naona kama ni vitu vya kawaida. Na yaona hapo mlangoni na yakuta chini ya kapeti, wananiambia zoa ukatupe chooni, napeleka chooni natupa, mimi narudi pale nadhania kwamba yameisha. Kumbe ndo labda ilikuwa ni chanzo, mimi nilikuwa sijui.
Hizo dawa alikuwa anaweka nani? Mumeo ama nani?
Amna, walikuwa ni watu tu, wanawake wenzangu, marafiki zangu, lakini walikuwa wanakuja, mimi nilikuwa siwaoni.
Kwa asubuhi ukiamka unakutana na mzigo wa dawa pale.
Unakutana na mzigo, mengine yamemiminwa pale kwenye mlango, mengine chini ya kapeti, ukiwa unafagia hapo mbele ya mlango mwingine kwenye korido unakutana na madawa. Lakini mimi nilikuwa nazoa, nilikuwa sijui.
Mumeo wakati huo naye alikuwa anachukua maamuzi gani pale mnapokuta hiyo hali, ama alikuwa anakuachia mzigo wote wewe tu?
Yeye alikuwa anasema kwamba yeye haya hayajui wala hayatambui. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kula kitu, kunywa pombe. Alikuwa Nakunywa pombe kwa kwenda mbele.
Ndio. Uzao pengine katika uzao wako una watoto wangapi na huo uzao wako haukusumbua kwa hizo changamoto eh?
Mimi kwa kweli umenisumbua sana. Mtoto wa kwanza nimejifungua salama, lakini mtoto wa pili mimba ikawa imepasuka tumboni. Baada ya kupasuka, mwanaume ndo chanzo cha kuachana naye.
Kwa hiyo una watoto wangapi? Maanake mtoto wa kwanza yuko vizuri, mtoto wa pili ndio mimba ikaharibika tumboni. Jumla watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Na watoto wanne.
Hao wengine vipi hali yao?
Kwa kweli namshukuru sana Yesu wa Mkombo, Yesu wa Nazareti ni ndiye Yehova. Mimi nilivyomaliza kujua hiyo imani nikakanyaga kwenye madhabahu hii. Kwa kweli sijawahi kuona mtoto anaugua, lakini tulikuwa tunaugua mpaka tunakufa, tunapelekwa hospitali kila wiki kila wiki. Ilikuwa ikatiki.
Ndio.
Kwa hiyo tumelazwa, kila tulipokuwa tunapata hela inaenda hospitali, tunapata hela inaenda hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui, lakini sasa hivi namshukuru sana Yesu wa Mkombo. Watoto wangu hawagui tena, mimi mwenyewe ni mzima.
Sawa sawa. Umetupitisha kwenye safari yako kifupi tu ya kwenye maisha. Haukuwahi pengine kugundua labda hizo changamoto ambazo unakutana nazo, labda mumeo alikuwa na mwanamke mwingine nje huko?
Mimi kuwa na mwanaume sikuona tatizo, kwa sababu yeye alikuwa anafanya mambo yake, nafanya mambo yangu, lakini sana sana tegu zilikuwa kwa watu waliokuwa wanatega hiyo mitego. Ndio ilikuwa hivyo.
Sawa sawa. Ni nani ambaye alikwambia kuna mzee wa Yesu, nabii mwonaji?
Mimi kwa kweli nilizunguka sana, kila nilipokuwa nasikia nabii naenda. Kila nilipokuwa nasikia kanisa naenda kwenye mahubiri, kwenye uponyaji, wanasema kuna mponyaji anatibu huko, anaombea watu wanapona.
Ndio.
Basi mimi nikawa naenda naenda, lakini nilikuwa sijawahi kupata uponyaji wowote ule. Mimi nilivyokuwa hapo naniliki Beta, nilisikia nikatembelewa na mtoto wa ndugu yangu. Baada ya kunitembelea mtoto yule akawa amelipukiwa mapepo. Mimi nilikuwa sijui mapepo ni nini. Nikawa nimeenda karibu na nyumbani, kuna kanisa hapo, nikawaelekeza kwamba jamani imetokea hivi na hivi kwa mtoto. Wakasema sisi hatuwezi kukuombelea leo, nenda nyumbani utakuja kesho. Mimi baada ya kutoka pale nikuja kufika nyumbani nikamkutana mwanamke mmoja, akaniambia kwamba kuna kanisa linaombelea sehemu za la Bwembe. Akasema linaomba linaomba, yani haya mapepo yatatoka ukienda pale Bwembe. Mimi nikawa nimekuja kwa ajili ya mtoto huyo wa ndugu yangu. Baada ya kufika hapa, yule mtoto alikuwa haumwi, labda mgonjwa alikuwa ni mimi na familia yangu. Yule alikuwa haumwi, labda mimi na familia yangu na watoto ndo tulikuwa hoi, tulikuwa wafu kabisa. Basi tukawa tumepokea uponyaji hapa kwa mzee wa Yesu, akatuombelea tukapona. Kwa kweli namshukuru sana Yesu wa Nazareti ni ndiye Yehova, tunaendelea vizuri. Magonjwa yote yamepona.
Sawa sawa. Kwa hiyo huyo mwanamama ndiye alikupa dira kwamba kuna mtu anaitwa mzee wa Yesu. Sawa. Mumeo yupo kwenye upande wako ama yeye anaendelea na shughuli zake?
Sasa hivi anaendelea na shughuli zake kwa sababu tuna miaka kama 14 hivi. Lakini namshukuru sana Yesu wa Mkombo. Mimi kuja kumaliza hiyo miaka, mtoto wake wa pili mtoto wa pili alikuwa amemkataa, akasema huyu sio mtoto wangu, lakini nilivyokanyaga hapa kwenye madhabahu za mzee wa Yesu, nikaingia kwenye maombi na kuhani Selemani, kwa kweli amenipigania. Tumeomba, tumeomba, ndani ya miaka 2 baba yake ameweza kumtambua, ameweza kumrudia, akasema kwamba ni mtoto wangu na nimekubali, nimerudiana naye. Baada ya mtoto kufikisha miaka 14 ndio amekuja kumtambua. Sasa hivi namshukuru sana Yesu wa Mkombo, kwa kweli anaendelea vizuri.
Sawa sawa. Sawa, sisi tumalizie tu. Hebu zungumza na watu wote ambao wanakutazama sasa hivi kupitia channel ya Mzee wa Yesu. Waambie yale ambayo wewe umeyapata. Waambie kile ambacho umekifaidika ama umefaidi kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, na wao sasa watokane na zile shida ambazo wako nazo.
Kwa kweli namshukuru sana Yesu wa Mkombo, na hapa ninapoongea mimi najisikia furaha tele, najisikia amani. Kwa kweli kuimaliza kumtambua Yesu wa Mkombo, kwa kweli ni vizuri sana, ni vizuri, ni vizuri. Watumishi wenzangu nawaambia na waumini, nasema hivi, aliyemjua Yesu wa Mkombo ashikilie, aliyemjua imani hii ya Baba Mzee wa Yesu azidi kushika kwenye kifua chake, kumbatia, usiachie. Baraka ziko mbele zinakuja. Kwa kweli namshukuru sana Yesu wa Nazareth, Yesu ni ndiye Yehova, namshukuru sana.